Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati wa kuchangamka na kuongeza appetite, kwa sababu wakati wa mlo umefika. Ni wakati wa kula chakula. Kwa hiyo ufungue sentiri, kama kikwembe umekaza sana uregeze, ili kwamba upokee kile ambacho kimeandaliwa mezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuomba tu mwambie Mungu akupatie sehemu yako, akugawie sehemu yako ya leo, isikupite. Usitoke hapa haujui umepokea nini. Shetani asikudistract, lakini upokee sehemu yako yote vile Mungu ameandaa kwa ajili yako, package yako ipokee. Basi acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa siku ya leo. Imekupendeza Bwana kutuketisha chini namna hii ili kwamba usemezane na sisi. Tuko tayari Bwana kusikia kutoka kwako. Tuko tayari kusikia mashauri yako. Tuko tayari kupokea kemeo, karipio, onyo, mwongozo wako asubuhi ya leo. Masikio yetu tuyaelekeza kwako Jehova, ongea nasi. Ongea na kanisa lako. Ongea na wana wako Baba. Tuko hapa kwa ajili ya wakati huu, wewe kuongea na sisi. Tunakataa sauti za shetani, tunakataa sauti za wanadamu, tunakataa distraction ya mapepo, tunakataa kila ambacho hakitokani na wewe Bwana. Wewe ongea ndani ya mtumishi wako atakaposimama. Jehova, mjaze mafunuo kwa ajili ya umati ambao umeweka hapa asubuhi ya leo. Uwezo ni wako, nguvu ni zako, ujuae mioyo, mawazo ya watu wako, haja na njaa, kiu ya watu wako. Twakutukuza Jehova kwa sababu utasemezana na sisi katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Nitahesabu 1, 2, 3, utachapa makofi, na atakayekaribia si mwingine bali ni malaika wa kanisa hili, mchungaji, bishop, apostolo, mwinjilisti mkubwa Jeremy Bisimwa Chimondo Gauthier. Chapa makofi mazuri. Karibu, karibu.
Kumeleta oh, kumeleta oh, kumeleta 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 oh, kumeleta oh, kumeleta kumeleta oh, tu m'as pas oublié, tu m'as pas oublié. Jésus, tu m'as pas oublié. Yahweh, tu m'as pas oublié. Jésus, tu m'as pas oublié. Ah, tu m'as pas oublié. Oh, tu m'as pas délaissé. Ah, tu m'as pas délaissé. Jésus, tuko mbele zako katika muda wa Yesu. Tunakuhitaji katika asubuhi ya leo Bwana wa mabibi. Nguvu zako zikatembee katika asubuhi ya leo. Jeremia mtu mdogo ashuke aonekane Bwana.
Amen.
Tunakuhitaji katika muda huu, sema mkutano kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema tena, Bwana Yesu asifiwe. So tunamshukuru Mungu atupaye uzima na tufaye tukusimama mbele zenu katika asubuhi ya leo.
Amen.
Maana Mungu aminifu na pia Mungu ni mwema katika maisha yetu. Leo tuna somo jipya,
Today we have a new topic.
tuna mafundisho mapya leo
We have new teaching.
ambayo itatupeleka muda wa wiki 3, wiki moja.
And these teachings is gonna last for 1 month.
Amen.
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 Tutaenda Tusikilize maandiko inasema nini.
I'm told,
Na pia nitasihi wainjilisti kila mtu ashike Bible, leo tutasoma sana.
yeah, I want to plead evangelists to hold Bibles.
Leo sitahubiri, maana unazoea Jeremia ni mhubiri, hakika ni mhubiri wa habari njema, lakini leo nataka nifundishe.
It's going to be too much. Yeah, as you know, I'm the preacher, but today I'm going to teach.
Amen.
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 Biblia inasema ya kwamba wakati Farao alitamani kuachilia wana wa Israeli,
The Bible says,
When Pharaoh wanted to free Israelites,
Farao akamwambia Musa,
Pharaoh said to Moses,
nendeni ninyi watu wa Israeli,
"Go only you Israelites,
lakini mambo yenu ibakie Misri.
but your belongings should remain in Egypt.
Chukua wanaume, chukua wanawake wapeleke, lakini hii mambo yenu ya faida, ng'ombe, mbuzi, ngamia na kuku zote zibaki Misri, lakini nyinyi nendeni huko.
Take all men, take and the women, but your belongings, your dogs and and the camels and the chickens should remain in Egypt. But you should go."
Musa akamwambia Farao, utake usitake,
Moses said to Pharaoh, "Whether you like or not,
hata kwako hatukuachii Misri.
we can't leave anything to you."
Amen, amen.
Amen.
Hata kwako itabakia Misri.
We can't leave anything to you.
Lazima mimi Musa na taifa lote la Israeli tutaondoka hapa sote na kwenda Kanaani, tukamwabudu Mungu Kanaani, tukamtumikia Mungu Kanaani pamoja na mali zetu.
We should, I, Moses, and the Israelites, should leave here and go to Canaan to worship Lord in Canaan. To worship Lord in Canaan with our belongings.
Mali yangu itabakia Misri, nyumba yangu itabakia Misri, nyumba yangu itakuja kuchukua madhabahu hii hapa.
My belongings will not.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya katika madhabahu kuna kuwa ile spirit. Amen, amen.
Yes,
Kuna kuwa ile spirit katika madhabahu.
There is another spirit in the altar.
Shetani ashindwe asubuhi ya leo.
Yeah, we rebuke the devil.
Mapepo yashindwe.
Evil spirit, we rebuke them.
Tumejiandaa kupigana shetani siku ya leo.
Yeah, we are armed to fight with the devil.
Tumejiandaa
We are prepared ourselves to fight with the devil.
kushika mapepo zote za giza, tumejiandaa.
We are going to rebuke
Kumbe saa hii Ibilisi, shetani na malaika zake zote, saa hii tunafunga kila nguvu za giza zote.
if the devil and his angels. Now, we close all evil spirits,
Mamlaka ya Ibilisi yote ikashindwa katika siku ya leo.
every stronghold of the devil,
Yote ya giza ishindwe asubuhi ya leo.
every stronghold of the devil.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Musa akaambia Farao,
Moses said to the Pharaoh,
upende usipende,
whether you like or not,
leo hii tutaenda Kanaani pamoja na mali zetu,
today we are going to Canaan with our belongings, our wives, our children, our cows, our goats,
wake zetu, watoto wetu, ng'ombe zetu, mbuzi zetu, sie sote lazima twende Kanaani, maana kuna kazi ambayo tunatamani kuifanya Kanaani.
all of us. We must go to Canaan because there is a work that we should do in Canaan.
Kuna kazi ambayo Mungu amesema kwamba tukafanyie Kanaani, hapana Misri.
There is a work God said to us to do in Canaan, not here.
Na pale Golgotha, pale Golgotha Biblia inasema kwamba kuna mtu aliyejitoa kama sadaka.
From the Golgotha, from Golgotha, the Bible says there is a man who sacrificed himself.
Kuna sadaka ambayo imejitoa kwa ajili yako na mimi.
There is a sacrifice that was there for us.
Haleluya!
Amen.
Ili njia ipate kuwa wazi.
So that the path will be open.
Haleluya!
Amen.
Sasa ibidi Farao akubali Waisraeli kuenda Kanaani na mali zao.
Yeah, Pharaoh could accept Israel to go to Canaan with their belongings.
Somo langu la asubuhi ya leo, nguvu ya sadaka katika Agano Jipya.
The idea of today. Amen. The strength of offering in the New Testament.
Nguvu ya sadaka katika Agano Jipya.
The strength of offering in the New Testament.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya sadaka,
The strength of an offering.
nguvu ya sadaka kwenye Agano Jipya ni kwamba katika Agano la Kale Waisraeli walitoa sadaka, ndio ile mali ambayo
The strength of an offering in the New Testament. In the Old Testament, Israelites offered their sacrifice.
Kuambia Farao, kuambia shetani, kuambia ugumu wa maisha, hata ugumu wa maisha, kuambia ugumu wa maisha kwamba siku ya leo, mwezi huu, nimekubali kwenda Kanaani na mali yangu na vitu vyangu vyote, lazima twende navyo Kanaani tukamtumikia Mungu.
To tell the Pharaoh, to tell the devil, to tell the suffering of the world, even the suffering of the world, tell the hardship of the world. Today, this month, I am accepted to go to Canaan with my belongings, with my belongings. I must go to Canaan to serve the Lord.
Hata nguvu ya sadaka kwenye Agano Jipya.
The strength of an offering in the New Testament.
Amen, amen.
Amen.
Katika Agano la Kale kulikuwa aina nyingi ya sadaka.
In the Old Testament, there was variety of offerings.
Amen, amen.
Amen.
Kwenye Agano la Kale kulikuwa aina nyingi ya sadaka.
In the Old Testament, there was different offerings.
Kulikuwa sadaka ya kuteketeza.
There was a burnt sacrifices offering.
Amen, amen. Haleluya.
Burnt offerings.
Haleluya.
Amen.
Na pia kulikuwa sadaka ya malimbuko.
There was another harvesting of offerings.
Ilikuwa sadaka ya dhambi.
There was a sin offering.
Kama mtu anafanya dhambi,
Whoever sinned toward the Lord,
lazima mtu achukue mang'ombe na ngamia apeleke hekaluni,
that this man should bring the cow to the tabernacle.
wachinje ili kwa ajili ya sadaka yake. Amen, amen.
Amen.
Na hii sadaka ya dhambi
And this sin offering,
ni sadaka ambayo ilifunika dhambi.
this was the offering which was covered the sin.
Ilifunika dhambi.
It covered the sin.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa sadaka ya amani.
There was a peace offering.
Sadaka ya amani.
There was a peace offering.
Na pia kulikuwa sadaka ya chakumi.
And there was a tithe.
So hii masadaka yote ilifanyika katika Agano la Kale.
All these offerings happened in the Old Testament.
Matendo ya Mitume
Acts 20.
20:35.
Acts 20, 20, 35.
Matendo ya Mitume 20:35.
Acts 20,
Ndio somo yetu ya utangulizi, nafasi ya utangulizi ya mafundisho yetu.
35. Into captivity.
Watu wameumia sana, watu wameteseka sana, watu wamepigwa sana.
Even though they suffered a lot, even though they suffered a lot, even though they were beaten thoroughly, but
Haikutalisha mbele za Bwana, haikutalisha mbele za Bwana.
it doesn't matter in the sight of the Lord.
Mungu amesema kwamba siangalie mateso yenu, siangalie ugumu wenu, siangalie probleme zenu, siangalie mambo yenu mabaya.
But the Lord said, I don't see your sufferings, I don't see your sufferings, I don't see your problems, I don't see your bad things, but I need one thing.
Na hata kitu kimoja ya kwamba waambie wanangu, ambia wanangu, taifa teule wote wako watumwani, saa inafika ya mimi Bwana kuwatoa katika mikono ya Farao, kuwatoa katika mikono ya Farao na kuweka katika mji ambao nimewaapia mimi Bwana, na ndani ya mji huo ambia wana wa Israeli wanitolee mimi sadaka zao.
Tell my sons, tell my people, tell my chosen people, even though they are into captivity, the time has arrived. I, the Lord, to leave them in the hands of Pharaoh, to leave them in the hands of Pharaoh, and to bring them the nation, the nation that I promised. In that nation, in that nation, tell Israelites to offer to me a sacrifice.
Amen.
Amen.
Mungu alikuwa na haja sadaka.
God needed an offering.
Sadaka alikuwa na harufu mbele za Bwana.
An offering as an order.
Sadaka, sadaka inatoa harufu nzuri, inatoa harufu nzuri.
An offering. An offering as a smell toward the Lord. As a good smell toward the Lord.
Kwa ajili ya sadaka,
For an offering, Cain killed Abel.
Kaini alimuua Abeli. Amen, amen.
Amen.
Kwa ajili ya sadaka,
For sacrifice, Cain killed Abel.
Kaini akamuua Abeli. Sadaka ya Abeli ilikubaliwa na Bwana,
Yes. The offering of Abel was accepted by the Lord.
lakini sadaka ya Kaini Bwana ameikataa.
No, God refused an offering of Cain.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sababu gani?
Why?
Kaini alikuwa na vitu vizuri sana,
Cain and the beautiful things, and beautiful things,
alikuwa na mambo mazuri sana, sombe za kunona nona,
and good vegetables, and good vegetables, and good vegetables, and good things.
lenga lenga za mzuri mzuri, alikuwa na majani mazuri mazuri, alikuwa vitu vizuri Kaini. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati kumtolea Bwana, Kaini akachukua
Surprisingly, when it reached to offer the Lord, Cain God refused Cain's offering.
Sadaka ya Abeli, Abeli akachukua mbuzi kondoo mwenye kunona, kondoo mwenye kunona, ako nyama nzuri, akaambia chukua hii Bwana.
Offered Abel offering. Abel offered a goat, a strong goat, a strong lamb that has a good meat. And he said, God, take this one.
Kwa Abeli alijua kwamba ikiwa niko mzima, ikiwa ninaishi, ikiwa niko tajiri, ikiwa niko na nguvu, si kwa maarifa yangu, si kwa uwezo wangu, na mtu mwenye ako juu yangu ananipea nguvu ya kuwa na vitu hivi.
Because Abel, he knew that if I'm alive, if I'm living now, if I'm wealthy, if I'm a strong enough, it's not by my knowledge, it's not by my power, but there is a man who is above me, who is giving me, who is strengthening all of this.
Na huyo mtu juu yangu lazima nimtolee mbuzi ya kunona,
I should offer him the beautiful goat.
kondoo ya kunona.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hakuchukua chukua wakubwa kule kuchaka wa kiwete.
He didn't take bad offering.
Alichukua ile kunona,
He took beautiful offerings.
kondoo miguu minne.
The God that had four legs.
Hapana kiwete, hapana kiwete. Mungu hana sadaka kiwete.
God doesn't need a cripple offering.
Mungu wako na sadaka.
He needs a good offerings.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nguvu ya sadaka kwenye Agano Jipya.
The strength of an offering in the New Testament.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika Agano Jipya ni sadaka gani
Now, in the New Testament, which kind of an offering we should offer to the Lord?
tunahitaji kumtolea Bwana? Je, tuingie sadaka za Ancien Testament
Should we offer the Old Testament offerings?
au ni sadaka gani ambayo tunastahili kumtolea Bwana
What kind of offering that we should offer to God in the New Testament?
kwenye Agano Jipya? Amen, amen.
Amen.
Ninganisha utangulizi.
Yeah, I'm saying the introduction.
Pole pole ya somo utaelewa kwa sababu ya somo.
Yeah, I'm just going slowly.
Somo yangu imeanza leo.
Yeah, my theme has started today.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Agano Jipya tunamtolea Mungu kwa hiari.
In the New Testament, yeah, we just give freely to God.
Na katika Agano Jipya hawashuruti kiwango.
In the New Testament, yeah, they don't recommend any kind of an offering.
Unatoa kulingana
You just give according to your belonging.
na mapato yako. Amen, amen.
Amen.
Kwenye Agano Jipya mtu anatoa kulingana na mapato yake.
In the New Testament, you give according to your income.
Wala mtu anatoa kulingana na mafanikio yake.
You give according to your resources.
Kulingana na mafanikio yako.
According to your resources.
Kulingana na mapato yako.
According to your income.
Unamtolea Bwana katika Agano Jipya.
Yeah, you give to the Lord in the New Testament.
Hapa tunaona mfano wa yule mwanamke mjane.
Yeah, here we see an example of a widow woman.
Huyu mwanamke mjane alikuwa na senti mbili tu.
The widow woman, he just had 2 shekels.
Lakini hawa jamaa walikuwa na mang'ombe na mbuzi, wakamtolea Mungu.
But other people had cows and goats, they offered to the Lord.
Ndio ilikuwa mafanikio yao, ndio ilikuwa mapato yao.
There was resources. There was their income.
Lakini huyu mwanamke hakuangalia mapato yao matajiri.
But this woman, he didn't look at the resources of his wealthy.
Katika ujana wake, ujane, katika ujane wake alikuwa na senti mbili tu.
For his widow, he had only 2 cents.
Akasema, Bwana, hii senti mbili niko nayo ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, sina ingine tena.
And they said, Lord, I have only these 2 cents. This is my Alpha and Omega. This is my Alpha and Omega. I don't have any coins.
Kumbe hii senti mbili niko nayo nitakutolea wewe Bwana.
But these ones, I should offer to you, Lord.
Kama utaikubali nikubali, na kama utaikataa ukatae, lakini roho yangu inanisuta kwamba nikutolee senti mbili niko nayo.
Whether you like, whether you accept it or not. But my heart is urging me to offer to you the 2 cents.
Mwanamke mjane akasimama akamtolea Bwana senti mbili,
The widow man stood and I offered to the Lord 2 cents.
senti mbili, shilingi mbili.
2 cents. 2 coins.
Amen, amen.
Amen.
Shilingi hizi mbili, wala kingorongoro, asema kingorongoro, kingorongoro kwa coins mbili.
2 cents.
Amen, amen.
Amen.
Anatoa coins mbili.
Amen.
Sasa Mungu akatazama ndani ya roho ya mwanamke mjane
The Lord looked in the heart of that woman.
aliyetoa senti mbili, na akaangalia wale matajiri walitoa mang'ombe na mbuzi, magari na mazao.
The woman who offered 2 cents. And they looked others who offered everything.
Sasa Yesu akasimama akasema hivi,
And then Jesus stood and said, among all of you here, this
kumwaya wote mko mahali hapa, huyu mwanamke mjane Shilingi 2 utailinganisha na ng'ombe?
2 cents. Can you imagine to a cow?
Amen, amen.
Amen.
Wala shilingi 2 uikompare na mbuzi.
2 shillings. Can you compare it to a goat?
Mbuzi ni 4000 kama 5000 mbuzi.
A goat is almost 4,000.
Amen, amen. Asa mtu atoe shilingi hizi.
If someone offers 2 shillings,
Yesu naye alikuwa ingrat, Yesu alikuwa ingrat vraiment.
even Jesus was unfaithful.
Mtu atoe 5,000, 10,000. Afu waambie huyu mtu akutoa kitu.
Imagine someone offers 5,000 and you are telling that he doesn't offer anything.
Alafu mtu wa shilingi 2 anasema kwamba huyu ametoa nyingi kuliko nyinyi wote hapa.
The one who has offered 2 shillings, and Jesus he said that the one of 2 shillings, he has offered more than all of you.
Mathayo kashangaa.
And all women were surprised.
Mafarisayo kashangaa.
All men surprised.
Masadukayo kashangaa.
All Pharisees surprised.
Aje tu huyu mwanamke mjane, hii sadaka ilikuwa kubwa sana.
How? This widow woman, her offering was too great because
Sababu gani? Sababu ilikuwa ndiyo mafanikio yake yote.
it was her only income.
Amen, amen.
Amen.
Ilikuwa ndio mapato yake yote.
It was her only income.
Mapato yake yote.
It was her only income.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyu mwanamke alitoa kwa moyo wake wote.
And this woman, she gave it heartedly.
Waswahili sasa moyo mkunjufu.
She gave it heartedly.
Amen, amen.
Amen.
Akisema kwamba hii senti mbili, oh Yesu atakula Yesu. Ah ah.
He didn't say that at this station, Jesus is going to eat, but he gave it freely.
Kwa moyo. Kwa moyo. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa kwanza, sura ya kwanza.
First Corinthians, prepare.
16:1.
16:1.
Wakorintho wa kwanza
16, twende mstari wa kwanza.
16 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa habari ile changizo kwa ajili ya watakatifu,
Inasema nini? Kwa habari ya changizo ile kwa ajili ya takatifu,
kama vile nilivyoamuru kanisani
kama vile nilivyoamuru kanisa la
la Galatia, nanyi fanyeni hivyo.
kanisa gani? Eba, heri pate mzuri. Si Galatia, kanisa la Ebeneza.
Yes. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile ilivyoamuru kanisa ya Ebeneza,
Wala wapi? Kama vile nilivyoamuru kanisa la Ebeneza, fanyeni hivyo.
nanyi fanyeni hivyo. Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake
Siku ya kwanza ya juma, kama leo, kila mtu kwetu, kila mtu aweke akiba kwake
kwa kadiri ya kufanikiwa kwake,
kwa kadiri ya mafanikio yake, ili kwamba
ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
michango isifanyike. Huyo ni Paulo anasema, shuka 17. Acha pale. Arudisha.
God is going to return your vision.
Kazi yako Mungu arudisha.
God is going to return your basu.
Haleluya.
Amen.
Jambo lako Mungu arudisha.
God is going to return your tithe.
Usichoke katika kutenda mema.
Do not be tired in doing good things.
Amen, amen.
Amen.
Niseme sana hivi. Usichoke katika kutenda mema.
Do not be tired in doing good things.
Maana utalipa kwa wakati wake.
Because you will be rewarded in a God's time.
Utalipa kwa wakati wake.
Because you will be rewarded in God's time.
Wakati unakuja sasa.
The time is now coming.
Wakati unakuja sasa.
The time is now coming.
Wakati unakuja sasa.
The time is now coming.
Kiti ya bahati yako. Kiti ya bahati yako.
The chair of your...
Nataka kuhubiri mtu wa Mungu. Nataka kuhubiri sasa. Amen, amen.
Amen.
Mimi napotea mahubiri, nitahubiri. Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shuka, shuka.
Kwa wakati wake tusipozimia roho.
Tusipozimia roho.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuendelee watu wote na tutendee,
Kwa hiyo kadiri tupatavyo, kadiri tupatavyo nafasi, tutendee watu wote. Tendea jirani yako, tendea ndugu yako, tendea rafiki yako, patia usiyemjua, utendee mema. Twende baba.
hasa jamaa
Hasa
Yeah. 4.
hapo ndio hasa hasa jamaa gani?
4. 4.
ya waaminio.
Hasa jamaa ya
4.
Ni jibu ya hitaji yako.
Yeah, an answer of your request.
Ni jibu ya hitaji yako.
An answer of your request.
Jana nisema hivi jana.
Yesterday I said,
Le panier circule encore.
yeah, a basket, it is still moving.
Ndio sio nisema jana, le panier circule.
That is what I said yesterday.
Le panier circule encore.
The basket, it is still moving.
Amen, amen.
Amen.
Le panier circule encore.
The basket is still moving.
Kitunga baraka
The basket of a blessing, it is still moving.
bado kinatembea. Bado kinatembea.
It is still moving.
Aliyeingia kwa ndege,
Those who are boarding into the aeroplane, aeroplane,
aka kwa ndege, akafunga ile kikao na akafunga senti.
yes, yeah, they are fixing their bed.
Ile kiti alikaa kwa ndege, akaitwa ile tena nayo kiti yake.
The chair that they are sitting, it cannot go with it.
Hiyo kiti ilibakia pale.
That chair will remain there.
Yaani ngoja mimi hiyo kiti na mimi nikae.
It is reminding me.
Na kungoja wewe
It is reminding you.
hiyo kiti na nikae.
It is waiting for you.
Waliokuacha kusahau wakaenda wakashiba.
Those who left you, those who left you, and they went, and they feel but now,
Sasa kwa ajili ya mema uliotendea watakatifu wa Bwana, sadaka inasemaka hiyo sadaka ile inanena, hiyo sadaka inanena kwamba mahali hakuna jangwa, mahali hakuna soko, hakuna maji, hakuna kitu mapato, ndipo Baba, hapo ndipo Bwana, hapo ndipo Bwana anafanya muujiza kwa maisha yako.
your good things, your offering, your offering, your offering is saying, where there is no market, where there is no water, where there is no possession, that's what the Lord, that's what the Lord, that's what the Lord is gonna do. It's gonna do a miracle for your life. It's gonna do the basket, the basket is coming in your house.
Kitunga, kitunga kinakuja kwa nyumba yako. Kitunga kinakuja kwa maisha yako.
The basket is coming in your life. The basket is moving in this night.
Kitunga kinatembea mchana wa leo. Kitunga kinakuja sasa.
The basket is moving now.
Kitunga ya baraka kwa ajili ya mema, kwa ajili ya mazuri uliyofanya.
The basket of blessing for your good things, for your good that you did. Yeah.
Sio mazuri leo, mwezi huu Bwana Mungu anatamani kulipa, kurejesha, rejeshe Bwana siku ya leo.
Those good things today, this month, Son of people, he wants to pay, to restore, to restore over your life.
Sio cha mtu mmoja.
Let me prophesy to someone.
Mema yako, mema yako, mema yako Bwana Mungu arejeshe katika maisha yako.
Your good things, your good things, God is reviving in your life.
Yale mazuri uliyofanya rejee.
Your good things that you did, they are coming in April, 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 in April.
Mwezi wa nne, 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 baraka zako mwezi wa nne, maisha yako mwezi wa nne, mambo yako yanafunguka mwezi wa nne, maajabu maisha yako mwezi wa nne, muujiza maisha yako mwezi wa nne.
Your good things, they are coming up in April. Your in April, in April, your mwezi wa nne.
Amen.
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 Yes.
Amen.
Amen.
Mema.
Your good things.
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 Huyu wa pele wangu wewe. Sio kwa ndugu yangu shauri.
Stand up. This is my Baba.
Unajua ikifika tu kwa kinyozi.
This is my Baba. He always shares me.
Silipaki mimi.
I don't pay. He's the one who does it.
Nikifika tu nikate.
I haircut.
Pa.
When I arrive, he just does.
Amen.
Amen.
Akimaliza venamaliza.
If he finishes, then I'm through.
Na mimi si pesa. Nasimama pa. Mungu akubariki.
I normally rise and go.
Amen.
Amen.
Siku nampatia pesa,
The time that I do give him money, he does refuse.
anakataa pesa. Nasema pesa hii ni baraka yako, mimi nakubariki leo. Leo mimi nakubariki, hana pesa nakubariki.
I normally say that today I bless you.
Njoo anachukua pesa.
Yeah, when I said so, he took it.
Jana sema nakubariki. Amen, amen.
Amen.
Mema unaotenda kama kuna magumu.
Yeah, the good act that you are doing.
Imeshindikana kwako, Bwana anakuja kurudisha tena.
If there is a trouble in your life, God is going to reward you. Hey!
Amen, amen.
Yeah.
Amen, amen.
Amen.
Go in your house.
Amen.
Go in your house.
Nenda kwa nyumba yako,
Write the day of today.
uandike siku ya leo, uandike tarehe ya leo.
Write the day. Mema uliyofanya.
The good art that you do, the Holy Ghost of the Lord, the Holy Ghost of the Lord, the living God is going to restore unto you.
Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Mungu wa mbinguni anakuja kurejesha ile ulifanya kwa moyo.
Yeah, the good art that you did heartedly,
Moyo mkunjufu, haukufanya huzuni, haukufanya stress.
that you did heartedly, you didn't do in sorrow, you didn't do in stress.
Bwana anarejesha.
The God is going to restore it to you.
Sasa hii wewe pale sasa le anamalize tu.
Amen.
Ndio la ndio. Ndio la pastor ndio hapa. Ndio kwa tengeneza sahihi. Hapana. Ndio.
What the Sahi is doing?
Papa ni sasa kwa makosa gani?
What are you doing for this church?
Website.
Oh, Desai is now designing a website for this church.
Hapa nafaa website.
He is designing a website.
Ya atukwambia afanye peke yake amefanya.
We didn't tell him to do it, but he did it alone.
Atukwambia atengeneze. Lakini peke yake amesikia mtisha bila akatengeneza.
But he did it alone in secret.
Sasa jinsi Roho alifanya kwa siri,
As the Spirit did it in secret,
ndivyo Roho wa Mungu anafanya kwa siri.
the same Spirit of the Lord,
Hitaji atakuja yake ya kuhudumu na yake, anafanya mambo ya kanisa anarejesha.
God is going to restore it to you.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
La pili ni kutosheleza mahitaji ya wafanyakazi kanisani. Ya kutoa sadaka kwa ajili ya kutosheleza mahitaji ya wafanyakazi kanisani.
Yes. Is to fill the request of workers in the church.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa sisomi, hapa sisomi Waefeso 4:11 sisomi hapa.
Here I cannot read it.
4:11 hapa sisomi. Amen, amen.
Amen.
Wafanyakazi wako wengi.
We have many workers in the church,
Kuna wazee wa kanisa, kuna mashemasi, kuna maaskofu, kuna watu wako wengi kanisa.
even in their elders, deacons, apostles.
Amen, amen.
Amen.
Kuna pia wainjilisti wa wapaki kidogo kufanya kazi ya Mungu barabara ya kuhubiri Injili.
They are evangelists,
Maana Injili inatembea na pesa.
yeah, who are doing evangelization outside.
Injili inatembea na pesa.
Gospel goes with money.
Bila pesa hakuna Injili.
Without money, there is no a gospel.
Injili inatembea na pesa.
Gospel goes with money.
Amen, amen.
Amen.
Hapa ni Timotheo wa kwanza 3:1 huko msomi hapo.
Yeah.
Kwa kuandika andike tu Timotheo wa kwanza 3:1 hadi 12.
This is 1 Timothy 3:1.
Ni wale wanaojitaabisha, sababu ya tatu.
Yeah, the third reason.
Ni wale wanaojitaabisha katika kufundisha na kuhutubu.
Yeah, there are those who are suffering in teachings.
Timotheo wa kwanza 5:17 amesoma hapo.
1 Timothy 5:17.
5:17. 5:17 Timotheo hadi 17 7:17. Basi 5:17.
Timotheo wa kwanza 5:17
Angalia Luka 12:33 34.
inasema, wazee watawalao vema
Wazee watawalao vema.
na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa utubu na kufundisha.
Hasa wao wajitaabishao katika kufundisha na kuhutubu, yani kutubu na kuhutubu ni kuhubiri.
Amina.
Amen, amen. Wale kuhubiri na kufundisha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sababu ya nne ya kutoa sadaka ni kutosheleza mahitaji ya wamaskini.
The fourth reason, yeah, is to give out the request, the offerings of needy people.
Luka 12:33 maliza. Maliza parti ya kwanza. 12 Luka 33 33
Nasoma 12:33.
hadi 34.
Yes.
Viuzeni mlivyo navyo,
Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka.
mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa,
Jifanyieni mifuko isiyochakaa,
akiba isiyopungua
akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwizi
katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi Haribu.
Kuharibu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mahali pasipo karibia mwizi wala mwivi
A place that a thief cannot reach,
wala nondo kuharibu.
even a missile to attack it.
Amen, amen.
Amen.
Sadaka yako inachungwa vizuri.
An offering, your offering is well kept.
Sadaka yako inachungwa vizuri.
Your offering is well kept.
Sadaka yako inachungwa vizuri.
Your offering is well kept.
Imewekwa mahali mwizi atafika kuharibu.
Yeah, it's kept away a thief cannot break it.
Mahali nondo haitaharibu.
It's kept where a thief cannot break it.
Hapo ndipo nafsi na roho yako itakapokuwa.
That's where your soul and heart will be.
Hapo ndipo nafsi yako na moyo wako
That's where your soul and heart will be one day.
itakuwa siku moja. Na Bwana tubariki.
May God bless us.
Amen.
Amen.
Ni wa neema, huyo Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, huyo Yesu ni wa neema kubwa. Baba ni wa neema, huyo Baba ni wa neema Baba kubwa. Baba ni wa neema, huyo Baba ni wa neema kubwa sana. Baba ni wa neema, huyo Yesu ni wa neema.
Mwambie Baba hivi, nisaidie Bwana majeshi, unisaidie Baba, nijue kutolea wewe kwa moyo. Saidia maisha yangu, mapato yangu yapanue, riziki yangu ipanue, kazi yangu ipanue, mambo yangu yote ipanue, ili mimi niwe mtoaji. Amen, amen. Neema ya Bwana ikusaidie. Hii neema ya Bwana ikusaidie siku ya leo kujua kumtolea Bwana. Yesu aombe Baba, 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 nisaidie. Ambia Mungu nisaidie, ambia Mungu nisaidie. Kumbuka Baba. Bwana majeshi, Mungu wetu uliye hai, mfalme wa falme, tuachilie neema yako ikatembee mahali hapa. Uwezo wako Bwana majeshi, uwezo wako Mungu wa ajabu, neema yako ikatembee tufanye kuwa watoaji mahali hapa, tufanye kuwa watoaji ukombozi, tufanye kuwa watoaji Bwana. Masaa kama